Bwana, siku ya jana ilikuwa ni usiku wa tuzo katika jiji la Paris, Ballon d'Or, au sio, kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu uliopita, si ndio? Lakini pia ukiangalia tuzo, Lamine Yamal amechukua tuzo kama mchezaji kinda kutokana na makubwa ambayo ameyafanya. Wachezaji wengi wameweza kuchukua tuzo zao, lakini kubwa ambalo wengi wamelijadili ni swala zima la Ballon d'Or kwa upande wa wanaume. Sawa, kikubwa ni kwamba tuzo imeenda kwa Rodri. Huyu ni kiungo wa Manchester City, raia wa Hispania. Wengi wakisema kwamba hakustahili, hususan mashabiki wa Madrid wakimpigia chapuo Vinicius Junior, wakiamini kwamba ndo alistahili kuchukua tuzo hiyo. Pengine kwako chambuzi Jacob Mlai, wewe maoni yako ni yapi? Je, ni kweli kwamba Rodri hakustahili na Vini alistahili, au Rodri ni sahihi kuchukua tuzo na Vini hakustahili?
Yeah, of course kwangu mimi Rodri alideserve kutoa tuzo ya Ballon d'Or na binafsi nilikuwa naona nafasi kwa Rodri na nafasi ya pili nilikuwa nampa Lautaro Martinez kutoka pale Italy. Kama mfuatilia vizuri na International Milan imekuwa na wakati bora na timu ya taifa ya Argentina. Kwa nini nasema hivyo?
Bora sana, yeah.
Nilizungumza mapema kwa sababu nilikuwa najaribu kutazama pia namba za watu. Lautaro Martinez ana namba bora. Magoli ambayo amefunga Lautaro Martinez kwa mwaka ambao anapaswa kutoa tuzo ya Ballon d'Or ni magoli ya 35. Angezidiwa goli moja tu kama utaunganisha magoli ya Rodri na yale aliyofunga Vini. Wala vizuri, Vini amefunga magoli 26 peke yake, Rodri amefunga magoli 10. Tumekuwa na kasumba kubwa sana ya hii tuzo ya Ballon d'Or kwenda kwenye upande wa mchezaji ambaye ana namba. Yaani namba nyingi ndo zimekuwa zikimbeba mchezaji pasi na kuangalia pia position. Ndio maana ukirudi kwenye listi ya washindi wa Ballon d'Or walioshinda ambao sio wachezaji waliotengeneza namba nyingi kwa mwaka husika, utaona alishinda Fabio Cannavaro, si ndivyo? Yule alikuwa beki mara moja, lakini pia alishindaga Ricardo Kaka kama unafuatilia vizuri, ambaye hakuwa na namba nyingi, lakini the rest wamekuwa wakishinda in term of numbers, yani zile numbers zinawabeba wao kufanya vizuri. Tukizungumzia in term of numbers, kwangu mimi tuzo ingepaswa iende kwa Lautaro Martinez. Angalia namba zake, amecheza mechi zake za mwaka husika, amefunga magoli 35, ametoa assist 8, ametoa ubingwa wa Serie A pale Italy, ametoa ubingwa wa Italian Super Cup pale Italy, ametoa Copa America akiwa na Argentina, Serie A ametoa Golden Boot, mfungaji bora wa ligi ya Italy. Lakini pia ametoa Serie A Most Valuable Player kwa maana MVP wa pale Italy. Na kama itoshi, Copa America alikuwa mfungaji bora. Hizi namba unadhani nini kingine ambacho Lautaro angekupa ili akuaminishe kwamba anahitaji kutoa tuzo ya Ballon d'Or? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Lautaro Martinez alikuwa anaweza kuwa mshindani kuliko hata Vini. Vini mtazame kwenye namba zake, amefunga goli 26. Wakati huo Lautaro amefunga goli 35, kashazidiwa.
Hapo unajumuisha ligi na timu ya taifa?
Yes, unajumlisha magoli yote aliyofunga kwa kipindi hicho.
Msimu husika.
Mwaka husika ambao tuzo inatolewa. Assist 11 kwa Vini. Ana La Liga peke yake, ana Spanish Super Cup alipata, Champions League na Champions League pia alikuwa mchezaji bora wa mashindano. Kasumba nyingine ambayo naionaga hapa, wachezaji wengi sana ambao wanatoa tuzo ya Ballon d'Or ni wale ambao wanatoka klabu ya Real Madrid na Barcelona. Ni wengi sana. Yaani mchezaji ambaye anatoa tuzo kutoka nje ya Madrid na Barcelona amekuwa ni wachache sana. Kwa nini mimi nimesema Vini hakustahili mbele ya Rodri, na kwa nini naamini kwamba Vini alipaswa kuwa hata nyuma ya Lautaro Martinez? Lautaro nishamzungumza in terms of numbers, ana namba nzuri kuliko wote hawa. Unaona vizuri eh? Kuliko hata Vini, amemzidi Vini. Hata mataji pia yeye amechukua ile mataji yote ambayo alipaswa kuweza kuchukua. Taji ambalo hajachukua Lautaro Martinez of course ni taji la UEFA, si ndivyo eh? Ambalo kati ya mataji ambayo amechukua mshindani wake Vini. Na Vini pia taji ambalo hajachukua ni ile ambalo amelichukua Lautaro Martinez kwa maana ya Copa America, ambao wao wako pia katika bara moja, Argentina na Brazil wako kwenye bara moja. Kwa hiyo kwangu mimi well deserved kwa Rodri. Rodri ni kweli ana magoli mengi, lakini kwa position ambayo anacheza, kumbuka Rodri ni kiungo wa ulinzi. Kiungo wa ulinzi amekuinshua kufunga magoli 10 katika kipindi hicho. Ametoa assist 14 katika kipindi hicho. Kama itoshi na taji la ligi ya Uingereza. Kama itoshi pia na Super Cup. Haitoshi ametoa Euro.
2024, na si tu kutoa Euro 2024, bado amepata nafasi ya kuwa MVP ama mchezaji bora wa mashindano ya Euro 2024. Kwa hiyo kwangu mimi, kabla hata hizi tuzo kutoka, nilikuwa naona nafasi kubwa ya Rodri kuchukua tuzo hii. Though pia niliumia kwa nini Vini amekaa juu ya Lautaro Martinez.
Ukiangalia nadhani kwa mapokeo sasa tuzo waga hazikosi kukosolewa na nini na nini. Ukiangalia msimu uliopita tuzo ilienda kwa nani? Kwa Lionel Messi, ndio?
Lionel Messi, of course.
Na mtu ambaye alipewa chapuo kwamba ataweza kuchukua tuzo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Erling Haaland, si ndio?
Erling.
Wengi waliamini kwamba anaweza akafanya vizuri na akachukua, lakini mwisho wa siku ikaenda kwa mbuzi, si ndio? Ukiangalia reaction ya Haaland, aliweza kwenda kumpongeza Lionel Messi kwamba hongera kwa kuchukua tuzo na vitu kama hivyo, friendly kabisa. Lakini kwa bwana mdogo Vinicius, huu bwana mdogo nidhamu yake mimi nadhani pia inaweza ikawa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia hata mashabiki pia wa klabu zingine, hususan mashabiki wa Bayern Munich, nao wamepigia chapuo sana kwamba ni bora hata ambavyo hawajachukua, kwa sababu wangechukua tungepata shida.
Mashabiki wa Bayern nadhani kutokana na ile mechi ambayo alicheza nao. Kuna wakati alishindwa kuonyesha fair play.
Kuonyesha fair play.
Kuonyesha fair play, sure.
Yes. Sasa unadhani hiyo inaweza ikawa ni sababu pia ambayo imeweza kumvuta na kumdidimiza Vini, kwa sababu ukiangalia hapa mpaka ile top 30, wachezaji 30 bora kwenye ile rank, mpaka wale 15, Rodri, Vinicius, watatu akaja Jude Bellingham hapo, afu then akafuata Erling Haaland, Kylian Mbappe, Lautaro Martinez ambaye unamzungumzia. Watu wengi walimpigia chapuo anaweza akafanya vizuri, hususan mashabiki wa Real Madrid pia. Tabia yake ya nje ya uwanja, I mean tabia zake hata uwanjani, reaction zake inaweza kuwa sababu pia ya kufanya aweze kunyimwa hiyo.
Zinaweza kachagiza kwa sehemu. Unajua tuzo za Ballon d'Or ni tuzo za kupiga kura pia, zinapigwa kura. Kwa nadhani jambo kubwa kile ambacho wamekifanya kwanza Vini mimi sijaunga mkono. Unajua sio Vini peke yake. Kwenye usiku wa tuzo za Ballon d'Or jana pale Paris, Ufaransa, akwenda kiongozi yoyote wa Madrid. Akwenda mchezaji yoyote wa Madrid. Akwenda hata kocha dhani kama alienda.
Yani ifupi mpaka taarifa zinatoka.
Hakwenda mtu yoyote kwenye licha kwamba Carlo Ancelotti akatoa tuzo. Umeona vizuri. Lakini kiuhalisia ni unajua kabla ya usiku wa jana, kabla siku tatu kabla, watu wengi walikuwa washaanza kuvujisha kwamba Vini anatoa tuzo ya Ballon d'Or. Umeelewa vizuri? Na baadaye kaja ikavuja kwamba hatatoa tuzo ya Ballon d'Or. Nadhani kuna watu walivujisha kwa sababu Ballon d'Or wenyewe, hii Ballon d'Or kwa wale ambao wafahamu, hili ni gazeti, tuzo ambayo inatolewa na gazeti la Ufaransa. Wenyewe walikuwa na mchakato ambao ni tofauti na misimu mingine. Misimu mingine mshindi alikuwa anajulikana sababu walikuwa wanafanyiwa interview kabla ya usiku wa tuzo. Msimu huu wamekuja kitofauti. Umeelewa vizuri? Mshindi afanyiwe interview mpaka atangazwe. Akishatangazwa na anafanyiwa interview. Kwa hiyo sasa inapokuja hoja ya kwamba imevuja, nadhani kuna watu pia kwenye kamati ya tuzo za Ballon d'Or walihusika kwa namna moja au nyingine kuvujisha hizi taarifa.
Wachunguzwe.
Wachunguzwe. Ndio maana wakaleta hiyo taharuki siku chache kabla ya kuelekea kwenye tukio. Lakini kiuhalisia kwenye masuala ya tuzo unaweza ukashindwa, unaweza ukashinda, lakini inabidi uwe fair. Tena Vini kashindwa katika mazingira ambayo nilikuwa naona kabisa anaweza akashindwa. Wala vizuri. Lakini kuna wakati alikosa tuzo, kama unafuatilia vizuri, alikosa tuzo Roberto Lewandowski. Kafanya kila kitu.
Akachukua Messi, eh?
Akachukua Messi. Kafanya kila kitu ambacho anapaswa kufanya kama mshambuliaji. Kamzidi Messi kila kitu, ila akachukua Messi na bado alifika kwenye tuzo na akampongeza pia Lionel Messi.
Ndio ukomavu ambao
Ule sasa ndio ukomavu ambao tunautaka. Vini nadhani utoto na utukutu. Tukirudi katika mambo ya utukutu, Amerika Kaskazini.
Kusini.
Amerika Kaskazini, Amerika Kusini.
Kusini.
Umeelewa vizuri? Hii Amerika wamekuwa ni watukutu sana. Si unaona akina Luis Suarez walichokuwa wanakifanya mpaka kung'ata wachezaji wenzao. Wachezaji wengi ambao wanatokea Amerika wanakuwa watukutu na wametokea katika maisha fulani hivi ambayo ni ya kimaskini. Yaani wengi wametokea katika maisha fulani hivi ambayo ni ya kimaskini, upambanaji sana. Kwa hiyo hizi bato hizi ni kitu cha kawaida, lakini kwa mimi nadhani Vini itamharibia sana. Inabidi ajichunguze sana kwa sababu bado ni mdogo na anaweza kuendelea kucheza. Kwa inabidi apambane kuzipata hizi tuzo muhimu na nyeti kama hizi za Ballon d'Or.
Kuna andiko moja ambalo nimelisoma, wanasema kwamba mwandishi wa andiko hilo alikuwa anasema kwamba Vini kukosa tuzo hii na kwenda kwa Rodri isiwe kikwazo kwake kwa kuweza kumkatisha tamaa. Wengi wameamini alikuwa anastahili, hivyo aweze kupambana msimu unaokuja ama msimu huu afanye vizuri zaidi ili Ikosekane sababu ya kumnyima hiyo tuzo, unaelewa? Yaani ufanye vizuri kiasi kwamba hata wanayekushindanisha naye aonekane hajafanya kitu. Lakini competition ikiwa kubwa, watu wanafanya vizuri afu nao ukaleta vitu kama hivyo, lazima waweze kukula kichwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Vini inabidi aweze kujitathmini na kuweza kufanya vizuri. Bana, usiku wa tuzo kuna mambo mengi. Hebu tuhamie kwenye swala zima la kinda Lamine Yamal. Umri mdogo kabisa, kijana barubaru, miaka 17. Kitu ambacho kiliweza kuwa interested kwa watu wengi ni issue ya lugha bwana. Wakati huo ukiamini Kiingereza ndo tobo lako lilipo, kwa wengine sio issue kabisa. Usiku wa jana kuna vile vifaa fulani vya kuvaa masikioni vina translate. Mtu akiongea Kiingereza, akikuuliza swali kwa Kiingereza, wewe unalitranslate kwa lugha yako kupitia kifaa ambacho umekivaa, unaelewa hapa nimeulizwa nini. Drogba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa tuzo, unaelewa?
Drogba ni MC mzuri pia.
Yes. Akawa anampa maua yake Lamine pale, akawa anamwambia kijana, unajua wewe kwa miaka yako 17 hiyo, mimi kipindi na miaka 17 nilikuwa hata sitazamwi na dunia. Nilikuwa ndo kwanza nafanya mazoezi huku Ufaransa, nikiwa bado kijana mdogo ambaye sina ndoto kubwa ambazo wewe unazo na unaziishi sasa hivi. Lakini wewe katika miaka 17 unaibeba Hispania mgongoni, mafanikio makubwa na unazungumzwa ulimwenguni. Dogo akawa anacheka tu. Haelewi kinachoendelea. Sasa imagine issue hiyo ingemkuta mchezaji au ingekuwa ni Bongo au ni Afrika tuseme, imemkuta mchezaji yoyote yule kutoka Afrika, ingekuwaje?
Tungeonekana kama vile tuko nyuma sana.
Tuko nyuma sana. Lakini tunakuja kugundua kwamba kumbe Kiingereza bana sio issue ya kufanya mtu atoe.
Sio issue, lakini ukiachia mbali masuala ya lugha ya nini, Yamal amekuwa na wakati bora sana. Huu msimu wake bora sana. Katika kipindi ambapo anacheza na kila Jumatatu anaenda kufanya assignment, anaonyesha kitu ambacho ni bora. Umeona vizuri. Ni bado kinda anasoma, anacheza mpira. Lakini ukimwangalia anavyocheza, unaona amekuwa. Angalia goli ambalo amelifunga kwenye El Clasico, impossible angle, kaforce, kapiga near post na bado amefunga vizuri tu, bila shaka yoyote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na msimu bora na Barcelona, lakini pia ubora wake pia umechagizwa na mafanikio ya timu ya taifa ya Spain. Mara vizuri, timu ya taifa Spain pia alisumbua sana. Wakati Rodri anatoa tuzo ya mchezaji bora mashindano ya Euro, yeye ndo alichukua tuzo ile ile ya mchezaji bora chipukizi. Umeelewa vizuri. Hizo tuzo nakuja kuzichukua tena huko. Rodri kachukua ile main, alafu mwingine akachukua ya kijana. Naona tafsiri sahihi na kubwa na njema pia kwake ya Lamine Yamal. Adui mkubwa sana wa vijana ni majeraha, cha kwanza, lakini pia kulewa Sifa.
Kulewa sifa.
Kwa sababu sio wa kwanza. So mkumbuka Ansu Fati.
Ansu Fati.
Wakampa mpaka jezi namba 10. Lakini sasa hivi hayupo tena kwenye ramani. Kwa nadhani yeye anapaswa kutokulewa sifa, lakini pia aombe asipate majeraha. Inawezekana ikamsaidia sana. Hata tunavyozungumzia Messi na Ronaldo kuwa katika chaki kwa zaidi ya miaka 10 na sehemu, ni kwa sababu wao pia waliepushwa sana na majeraha. Messi alikuwa yuko mbali na majeraha na Ronaldo pia. Hakuna msimu Ronaldo ameukosa kwa sababu ya majeraha. Hakuna msimu Messi ameukosa kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo nadhani huyu dogo pia inabidi ajitahidi sana kujiepusha na majeraha. Na majeraha kujiepusha nayo tafsiri yake ni kwamba inabidi ufanye mazoezi vya kutosha, inabidi kama ni muda wa kupumzika ujitunze pia, upunguze vitu vingi sana uwanjani.
Kujitunza.
Kwa sababu unapokuwa unaonao inawezekana pia ukakutana na viatu vingi.
Dhahama kama hizo. Hivi ni sahihi kumweka Ansu Fati na Lamine kwenye level moja?
Of course mimi nimeweka Ansu Fati na Lamine unaweza kuweka kwenye level moja, lakini sio kwa wakati huu. Lamine Yamal yuko daraja la juu sasa hivi. Ansu Fati alikuwa ni mchezaji ambaye, yes, ambaye anatarajia atafanya makubwa.
Promising. Makubwa mengi kutoka
Lakini ameshafeli. Mbona vizuri? Yaani Ansu katoka hivyo, alikuja mdogo na watu wakiwa wanategemea makubwa kutoka kwake.
kutoka kwake.
Lakini akafeli. Watu wengi sana wanakujaga hivyo. Lakini vipi kuhusiana na mwendelezo wake na huko kufika juu? Sasa hivi kuna kuja kina Lamine Yamal, anatajwa kama mchezaji ambaye anakuja kufanya makubwa, anakuja mtu kama Arda Güler pale Madrid, inatajwa kwamba inawezekana akafanya makubwa, umeelewa vizuri, na wachezaji wengine wadogo ambao wanatabiriwa makubwa. Lakini sasa kutabiriwa ni jambo moja, Wewe kuja kuwa mkubwa ni mambo mengine.
Na kutekeleza.
Wakati anakuja Marcus Rashford pale United, kila mtu alisema yes, this is new Ronaldo. Vipi kuhusiana sasa?
Sasa hivi si anazidiwa hata na Mzize.
Umeona sasa, yani mambo yanabadilika kama utashindwa kujisimamia na kwenda mbele. Lamine Yamal kweli ameanza vizuri. Lakini vipi kuhusiana na mwendelezo wake, ni yeye na magana ambavyo atapush Atashawishi kuwa kwenye squad ya kocha Hansi Flick pale Barca. Ataendelea kucheza timu ya taifa ya Spain pale, na magani ambavyo atashawishi kucheza ndicho ambacho kitamsaidia kuwa katika wakati bora. Hizi tuzo za vijana mara nyingi zinawalevya. Yaani vijana ambao wamepata hizi tuzo na kufika ukubwani huko ni wachache. Hata kina Messi, Ronaldo hajapata tuzo za wachezaji bora vijana hizi hizi.
Jitihada zao binafsi.
Yani walijikuta wanaanza kupambania mafanikio makubwa. Kwa hiyo nadhani ishu yake yeye kupambana tu ili afike mbali, na yuko katika kisiwa cha talent. Umeelewa vizuri? Wakati wao naamini Lamine Yamal ni bora, wao wana La Masia. La Masia wanazalisha kila siku wachezaji. Kwa hiyo inawezekana ikaja talent nyingine ikakuzidi.
Ikakuzima.
Ikakuzima. Kwa hiyo issue kubwa ni wewe kuendelea kuwa bora ili wanapokuja hata wengine basi uendelee kusimama katika nafasi yako.
Asante. Huyu alikuwa ni Jacob Mlai, nahodha mstaarabu, akitoa tathmini yake fupi kuhusiana na usiku wa tuzo za Ballon d'Or. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Nimesema chochote kitu kuhusiana na jambo kama hilo hapo. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.